At the same time speaker wa leo. Jambo la kwanza, ningependa kuongea kwa unyenyekevu tele. Mada inazungumzia Kalonzo, je, aingie kwa serikali? Kwa broad-based government. Nitaanza na kusema ya kwamba tuelewe vizuri hawa wanasiasa, what I've come to realize, none of them is for the best life of common mwananchi. None of them. Hata ndugu yetu Raila amekuwa tukifikiria anapigania wananchi, lakini kama ataungana na Ruto pamoja na chama chake, maslahi ya wananchi katika chama cha Ruto na uongozi wa Ruto iko wapi? Ndio maana naunga mkono mbunge ambaye ametoka hapa na akasema ya kwamba huwezi ukaungana na mchawi kuangamiza adui yako. Unapoungana na mchawi inamaanisha kwamba wewe pia ni mchawi, na sitaendelea zaidi ya hapo. Secondly, Mheshimiwa Speaker sir, wale wana ODM sugu kama mimi ambao wanasimamia social justice and democracy. Mheshimiwa Speaker, nakosa kuelewa maana ya justice. Justice inamaanisha ya kwamba ni kile kitu chema ambacho hata adui wako anapokutendea mabaya unalipisha kwa wema. Na sisi kama wana ODM ambao tunasimamia social justice, itakuwaje kama Mheshimiwa Ruto hajaongoza nchi kwa njia inayopendeza, njia ambayo inabadilisha maisha ya watu, tunataka kumregesha ili tupunish jamii fulani? Akili yetu iko wapi? Do we really stand for justice that we've been talking about? ODM is Orange Democratic Movement. It is a movement for the people. It is a movement that is fighting for the rights of Kenyans. Lakini hawa wabunge ambao wanapiga kelele kwamba tuko kwa serikali, tuendelee kukua serikalini, na cha ajabu, Mheshimiwa Speaker, it is very painful for me as a supporter of ODM. Ukiangalia wale sycophants wa ODM, mtu mmoja wao ni Aladwa, mbunge Nairobi. Wa pili wao ni mtu anajiita huyu MCA wa Kileleshwa. Ukiangalia venye amechukua trajectory ya kuweka ODM as a tribal political party, it is shameful. Huyu jamaa wa Kileleshwa huyu akiandika vitu usome, you ask yourself, is Raila Amolo Odinga leader of Luos? Is ODM party a Luo political party? Is it? These are things that we need to talk about. And as a result of that, Mheshimiwa Speaker, sir, I am for Kalonzo Musyoka. Mimi unaunga mkono Kalonzo Musyoka as a presidential candidate, not as a running mate to anybody. Na ikiwa kwamba Kalonzo Musyoka ataamua kuingia katika serikali yake na Ruto, my support for him is gone. I am an independent man, I have an independent mind, and my vote is for His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka because one, Kalonzo has stood with Raila Amolo Odinga for 15 years. Not even 15. It is over 20. It is the same Raila Amolo Odinga who took Kalonzo out of KANU's government. Let us speak the truth. It is Raila Amolo Odinga. Kibaki chased away Kalonzo Musyoka from government in 2005 because of Raila. Kalonzo was out of government in NARC government because of Raila. Then he supported Raila for 3 consecutive elections. Those are 15 years. You as a social democrat ODM member, what reason do you have not to support Kalonzo? Kama tuko na akili nzuri. Mheshimiwa Speaker, mfuasi yeyote wa ODM mwenye kuna akili nzuri asimame mbele ya hii kamera leo atuambie sababu yake mwafaka ya kutomuunga Kalonzo mkono ni nini? What is your reason? Kama uko na akili timamu, njoo tuambie sababu yako ya kutounga Kalonzo Musyoka. Lastly, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, you are right to consult whoever you are consulting. But at the end of it all, we want you to tell us the reason as to why you will not support Kalonzo Musyoka. We want you to tell us what has Ruto done to you that is more important against what Kalonzo has done to you for the last 15 years. We want you to tell us that. Lastly, the last motion was talking about...
Time up.
Thank you.
Down.
Thank you.
On a red pen.